Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ahmaduhu hamda shakirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-anbiya, ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa man ahabbahum ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha katika uhai wa siku ya leo, akatujalia ni Waislamu, akatujalia ni wenye kutekeleza amri yake, na akatuteua kuwa ni wenye kukaa katika nyumba kwa akwali za maswahaba na wanawazuoni. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwao. Tukiendelea na darsa yetu katika kuelezea adui wa mwanadamu, tukaelezea adui wa kwanza na ndiye adui mkubwa wa mwanadamu ni nafsi, na tukaelezea ijapokuwa ni kwa mukhtasar. Leo insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atuwafikishe katika kuelezea adui wa pili wa mwanadamu. Adui wa pili wa mwanadamu ni sheitani. Sheitani ndiyo adui wa pili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Mwenyezi Mungu anasema, kumbuka tuliposema kuwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wakamsujudia malaika wote isipokuwa Iblis. Na katika aya hii kutakuwa na suali kabla hatujaingia katika ule uadui wa Ibilisi kwa Adam. Katika aya hii kutakuwa na suali ambayo tulichanganue. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwenyezi Mungu amewaambia malaika wamsujudie Adam, wakamsujudia malaika wote kumsujudia Adamu isipokuwa Ibilisi. Sasa hii kauli ya Mwenyezi Mungu kusema tulipowaambia malaika wamsujudie Adam, suali linaingia, halil malaikatu wa iblisu min jinsi wahid am la? Je, hawa malaika na huyu Ibilisi ni jinsia moja ama ni jinsia tofauti? Fa in kana, ikiwa hawa ni malaika na Ibilisi, laisa min jinsi wahid, sio katika jinsia moja, fahal yajuzu alistithna'u min ghairi aljinsi, je, itafaa kumtoa yule ambaye, yani kuvua kile ambacho sio katika jinsi? Ni kama kusema jaa nnasu illa Muhammadan, Muhammad ni katika jinsi ya watu, na ikiwa huyu Muhammad lao mtu atasema jaa nasu, wamekuja watu, illa himara, isipokuwa punda. Je, huyu punda ni katika hawa watu? Na itafaa kusema namna hiyo, jaa nasu illa himara, wamekuja watu wote isipokuwa punda? Aljawabu qauluhu ta'ala illa iblisa, neno lake Mwenyezi Mungu aliposema illa iblis, nusiba ala alistithna'i almuttasil, hii imenasibishwa kwa kuvuliwa kwa muttasil, kwa kuambatana yale maneno. Li'annahu, kwa sababu huyo ibilisi kana minal malaika, alikuwa ni katika malaika, ndio akanasibishwa ala alqauli aljumhur. Hiyo ni kauli ya wanawazuoni wengi, wamekubaliana kwamba ibilisi ni katika malaika, na ndiyo maana akavuliwa kwa kunasibishwa ala alistithnai muttasil. Wa huwa qaulu Ibn Abbas, nayo ni kauli ya Imamu Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa Ibn Mas'ud, na ni kauli ya Ibn Mas'ud, wa Ibn Jurayj, na ni kauli ya Ibn Jurayj, wa Ibn al-Musayyib, na ni kauli ya Ibn Musayyib, wa Qatada, na ni kauli ya Qatada, wa ghairuhum Al-Sheikh Abil Hasan. Warajahahu Tabari, na akaitilia nguvu al-Imamu Tabari, ambaye yeye huyu At-Tabari ndiyo mtu wa kwanza duniani kukusanya tafsiri. Ndio maana wanazuoni wakamwita Imamul Mufassirin, yeye ndio wa kwanza aliyeiandika tafsiri ya Qur'ani akaidhibiti, siye aliyefasiri. Maanake Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi hakuifasiri, yeye mwenyewe amesomeshwa hiyo tafsiri. Kwa hiyo kuna huyo mwalimu wake aliyomsomesha tayari, yeye wa kwanza amefasiriwa. Kwa hiyo yeye ni wa kwanza Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kuiandika na kuidhibiti tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Wa huwa dhahirul aya, na hiyo ndo dhahiri ya aya. Waqala Ibn Abbas, katika kumzungumzia huyu huyu Ibilisi, kabla sijawaelezea uadui wake kwa mwanaadamu, waqala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa kana ismuhu Azazil, huyu Ibilisi jina lake alikuwa akiitwa Azazil. Wa kana min ashrafil malaika, yeye alikuwa ni katika watukufu wa malaika. Thumma ublisa ba'dahu, kisha akafanywa Iblis. Waqala Muhammad bin Hasan, na amesema Imamu bin Hasan, alistithna'u min ghairi aljinsi, kuvua kwa isiyokuwa jinsi, la yasihu, haisihi. Useme jaa nnasu, wamekuja watu, illa khinzira, isipokuwa nguruwe, haisihi maneno hayo. Baada ya kuelezea kwamba huyu Ibilisi ni katika malaika, hapa hapa kutazuka suali: ikiwa huyu ni katika malaika, mbona Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, na majini tumewaumba kutoka hapo, kutokana na moto wenye kukatika. Sasa malaika tunavyojua maumbile yao hawakuumbwa na moto, Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia khuliqatil malaikatu, wameumbwa malaika min nurin, kutokana na nuru. Wa khuliqal jannu, na wameumbwa majini min marijin min nar, kutokana na moto. Wa khuliqa Adam, na akaumbwa huyu mwana Adam mimma usifa lakum, kwa namna ile mulioelezewa. Kwa maana mwana Adam ameumbwa kwa udongo. Idha kana iblisu min jinsi almalaika, kwa kauli ya kwanza, ikiwa Ibilisi kwa kauli ya kwanza kuwa yeye ni katika malaika, famadha taqulu fi hadhihi alayati sabiqa, basi tutasema nini katika aya hii ya Mwenyezi Mungu iliyotangulia, waljannu khalaqnahu min qablu min nari samum. Itakuwaje? Na Mtume asema malaika wameumbwa na nuru. Aljawab, qala al-allamatu as-sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, amesema mwanachuoni Ahmad Zaini Dahlan ambaye ni mufti wa Makka wakati wake, amesema katika kitabu chake sharh yake inayoitwa Al-Minhajul Abidin, anasema ikhtalafa al-ulama, wamekhtalifiana wanazuoni fi annahu, katika kwamba huyo Ibilisi minal malaikati, ni katika malaika, min taifatin, katika kundi la malaika, yuqalu lahum, wanaitwa hao malaika kundi hilo aljin, wanaitwa kwa jina la aljin, bimaana kwamba kuna malaika tofauti, lakini katika mapote ya yale malaika ambayo yapo aliyoyaumba Mwenyezi Mungu, kuna pote moja la malaika wanaoitwa aljinnu, lakini ni malaika. Am laisa min almalaika, wamekhtalifiana wanazuoni kuwa huyu Ibilisi sio katika malaika. Jawabu mwanachuoni huyu akasema wasahihu annahu min almalaika, usahihi ukweli ulivyo kwamba Ibilisi ni katika malaika. Kisha wanawazuoni wakakhtalifiana tena fi annahu ismun arabiyun, je kwamba jina lake ni la Kiarabu ama ajamiyun, ama jina hili ni la Kiajemi. Wakasema wa annahu ajamiyun, jina lake hili ni la Kiajemi, bimaana sio la Kiarabu. Qala al-Imamu Abu al-Hasan al-Wahidi, maneno hayo ameyachukua Sheikh Zain Dahlani kwa al-Imamu Abu al-Hasan al-Wahidi. Warawa Simak, na amepokea Simak Ibn Harb an Ikrima, naye amepokea kutoka kwa Ikrima, an Ibn Abbas, naye amepokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema kana iblisu min almalaika, alikuwa Ibilisi ni miongoni mwa malaika. Falamma asa Allah, zamani huyu Ibilisi alipomuasi Mwenyezi Mungu, alipoambiwa amsujudie Adam akakataa kumsujudia Adam, ghadhaba alayhi, Mwenyezi Mungu alimghadhibikia huyu Ibilisi kwa kukataa amri yake. Falaanahu, Mwenyezi Mungu akamlani yule Ibilisi, fasara shaitanan, akawa ndiyo shaitani. Kule kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu pale pale akamlani na akamgeuza kuwa ni shaitani. Wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na ama neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Mtume, wa khuliqal jannu min marijin min nar, na wameumbwa majini kutokana na miale ya moto. Dhalika la yamtani', hilo halizuii an yukhraja iblisu, kutoka Ibilisi au kutolewa Ibilisi, min jumlatil malaika, kuwa yeye ni katika jumla ya malaika. Tamko hilo la Mtume haliwezi kumaanisha kwamba Ibilisi alitolewa sio katika malaika. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qadirun, yeye ni mwenye kuweza, ala an yamassakhahu shaytana, kumgeuza yule Ibilisi kutoka katika malaika akamfanya kuwa ni shaitani rajiman, mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kama masakha ashabu sabti, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowageuza wale watu wa Jumamosi walioambiwa siku ya Jumamosi msiende kuvua, msiende kuwinda samaki, wakamfanyia hila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatengeneza malema, wakawaweka wale wakayaweka baharini Ijumamosi ili wasiende kuwinda, lakini ikifika siku hizo nyingine wale samaki wa Ijumamosi tayari wamewapata katika malema. Kitendo chao hicho watu hawa Mwenyezi Mungu akawageuza. Idh kanu min bani Adam, watu hawa wa yaumu sabti walikuwa ni wanadamu. Famasakhahumullahu qiradatan wal khanazir, akawabadilisha Mwenyezi Mungu kuwa wao ni manyani na manguruwe. Sasa vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashindwa kumgeuza sheitani, kumgeuza ibilisi kutoka katika malaika amgeuze awe sheitani? Faqauluhu sallallahu alaihi wasallam, basi neno lake Mtume hili alilosema, wa khuliqal janu min marijin min nari, ihtumila dhalika, huchukuliwa katika maneno hayo, baada ma ghadhaba Allahu, baada ya Mwenyezi Mungu kumkasirikia yule ibilisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamfanya ni sheitani. Naam, hii ndio hali iliyo, na katika hali hii nayo kunazalikana swali jingine kwamba malaika, Ibilisi ni katika malaika akageuzwa shetani. Vipi Ibilisi atakuwa katika malaika na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hao malaika la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu hao malaika kwa lile alilowaamrisha. Wayafaluna, na wanalifanya hao malaika ma yu'maruna, lile waliloamrishwa. Itakuwa vipi sasa hapa kwamba malaika amemwasi Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku anatuambia katika maneno yake, la yaasuna Allaha ma amarahum, hao malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lile alilowaamrisha. Wayafaluna, na wanafanya hao malaika ma lile ambalo yu'marun, waliloamrishwa. Sasa vipi hapa, mbona kama kuna kuchanganyikana? Aljawab, jawabu inakuja namna hii. Ajaba ahlul maqalati alula, wamejibu wale watu wa maneno ya kwanza walioelezea tuliyoelezea kuhusu Ibilisi, biannahu, kwa kwamba mambo yalivyo, la yamtani'u, hakuzuiliki, an yukhraja iblisa, an yukhraja liiblisu, kutolewa Ibilisi, min jumlati almalaikati, katika jumla ya malaika, hakuzuiliki. Lima sabaka fi ilmi llahi, maadamu imetangulia ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bishaqaihi, juu ya uovu wake yule Ibilisi. Adlan minhu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa kuwa yeye ni mwadilifu. La yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi lile ambalo amelifanya. Walaisa fi khalqihi, wala hapana katika kiumbe chake Mwenyezi Mungu min nari, kilichoumbwa kutokana na nar, na moto, wala fi tarkibi shahwa, wala katika kiumbe ambacho kimepandikizwa matamanio, yani mwanadamu. Hina ghadhaba alayhi, zamani Mwenyezi Mungu atakapomkasirikia, jambo hilo haliwezi kuzuika. Mungu alimuumba kuwa ni malaika, ni katika malaika, basi hata kama atageuka, lakini itabaki historia yake kwamba huyu alikuwa katika malaika. Anasema innal anbiyaa, hakika hawa manabii, innal anbiyaa, hakika hawa manabii, kullahum, wote, maasumuna, wao wamehifadhiwa, min irtikabi dhunubi, na kutenda madhambi. Hili linajulikana katika itikadi za Waislamu kwamba mitume wote wamehifadhiwa wasitende madhambi. Idha kana amru kadhalika, ikiwa jambo ni kama hivyo kwamba hawa manabii wote wamehifadhiwa wasitende madhambi, fakaifa istataa Adam dhalika, basi vipi huyu Adam alayhi salatu wassalam, na yeye ni katika malaika, akaweza kumwasi Mwenyezi Mungu? Wa huwa maasumu, na yeye ni mwenye kuhifadhiwa. Wallahu huwa al-asim, na Mwenyezi Mungu ndiye anayemlinda. Vipi basi Mwenyezi Mungu akamfanya huyu Adam mpaka akamwasi Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayemlinda? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yusalu amma yaf'alu. Vile vile malaika Mwenyezi Mungu amemuumba kwamba hawa hawafanyi madhambi, lakini huyu akalifanya dhambi. Manabii wote wamehifadhiwa wasifanye dhambi, lakini Adam kafanya dhambi. Waqad tusamma jinnan, na hakika hawa wanaitwa majini, liistitariha, kwa kule kusitirika kwao, kuwa watu hawawaoni, ndio maana wakawa wanaitwa jinna. Wa fi tanzili, na imekuja katika Qur'an, waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, na wakafanya kati yake na kati ya aljinna wakafanya nasabu. Wa aktharu ahli tafsiri, na wengi watu wa kufasiri Qur'ani wamefasiri anna aljinnata, kwamba hili neno la aljinna hahuna lilipokuja hapa almalaikatu ni malaika. Kwa hiyo ndiyo Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam alipokutana na Nabii Allah Musa, Nabii Adam alikutana na Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia Nabii Adam, anta alladhi, wewe ndiye yule ambaye akhrajtana minal janna, umetutoa sisi katika pepo. Nabii Musa amlaumu baba yake Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam kwa kumwambia anta alladhi, wewe ndiye yule ambaye akhrajtana minal janna, umetutoa sisi katika pepo. Nabii Allah Adam naye akamwambia anta alladhi, wewe ndiye yule ambaye talumuni, unanilaumu mimi, bima qaddara Allahu alayya, kwa lile alilolipanga Mwenyezi Mungu kwangu mimi. Wewe wanilaumu mimi kwa lile Mungu alilolipanga juu yangu mimi, wanilaumu wewe. Mungu ashapanga liwe hivi, alafu wewe wanilaumu. Sasa wamlaumu nani, mimi ama wamlaumu Mungu ndiye aliyetutoa? Mtume asema Nabii Musa akashindwa na hoja, akashindwa na hoja. Ikhwatal iman, wakati umefika wa Mipangilio yetu, kilichobaki sasa hivi ni upande wa wasikilizaji, upande wa maswali, na kulia kwangu kuna Sheikh Muhammad Kibwana na kushotoni kwangu kuna Sayyid Imamu wetu Abdurrahman Chuma. Tukaribishe wakati huu wa maswali, tutaweza kulijibu tutalijibu, hatuwezi basi na mimi nitanyeta kwa kulia kwangu na kushotoni kwangu. La pia ikiwa litakuwa lininio basi litalala swali, tuje tulitafiti wakati mwingine inshallah. Na mwenye swali aulize inshallah. Taaliki zitatiwa na mashekhe, Shekhe Kibwana na Sayyid Abdurrahman Chuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Katika darsa yako ukasema mwanzo Ibilisi ni malaika,
Ni katika malaika ndio.
na vipi akachukua hiyo amri ya Mwenyezi Mungu? Swali la pili umesema watume wote wamehifadhiwa wasifanye dhambi. Sawa, lakini naona katika Qurani kuna Suratul Abbas inasema Mtume alifanya dhambi na Mungu alimkaribia yule jamaa ikatoka Abasa wa tawalla. Tafadhali nifafanulie.
Anauliza kwamba tumesema kwamba malaika Ibilisi ni katika malaika, sio bwana? Kwa hiyo
Sikurudia tu.
sasa
Asema wewe umesema ya kwamba Ibilisi ni katika malaika. Huyu naye sijui basi akasema yeye anapoeleza, anasema wewe umesema Ibilisi ni katika malaika,
ndio Ibilisi alikuwa ni katika malaika. Kwa hiyo akamuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akambadilisha kuwa ni sheitani, kama vile Mwenyezi Mungu wale wanadamu aliowakataza wasiende kuvua samaki siku ya Jumamosi, wakamfanyia hila Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawabadilisha kuwa kwenye ubinadamu, akawafanya kuwa ni nguruwe na manyani.
lakini Mwenyezi Mungu ameahidi na kwamba malaika hawakosi, na alifanywa yeye ni malaika, vipi atakosa?
Tayib, ndio tukasema hapa, tulisema kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa huyo ni katika malaika, halafu huku Mwenyezi Mungu akatuambia la yaasuna Allaha ma amarahum. Aya hii nimeisoma, la yaasuna Allaha ma amarahum. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu hao malaika, la yaasuna, hawamuasi, la yaasuna Allaha, hawamuasi Mwenyezi Mungu hao malaika, ma, kwa lile ambalo amarahum, amewaamrisha, wayafaluna, na wanafanya hao malaika, ma, lile ambalo yuumaruna, wameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kauli hii itakuwaje basi Ibilisi awe yeye ni katika malaika halafu amemwasi Mwenyezi Mungu? Jibu tukasema kwamba kulingana na hao wanawazuoni waliotangulia, tukasema kwamba ni malaika kwa kauli zile nilizozitoa kina Ibn Abbas, Ibn Mas'udi, nani nani, zote zile. Wakasema innal anbiya, hakika hawa manabii, kullahum, wote manabii wote kuanzia Adam tukubali kwamba yeye ni nabii mpaka Mtume Muhammad yeye ni nabii. Maasumuna, hawa wote ni wenye kuhifadhiwa, minirtikabi dhunubi, wasitende madhambi. Adamu amehifadhiwa asitende madhambi, mpaka Nabii Allah Muhammad amehifadhiwa wasitende madhambi. Idha kana amru Kadhalika, ikiwa jambo ni namna hiyo kwamba wamehifadhiwa wasitende madhambi hawa manabii, fakaifa istataa Adam, basi vipi aliweza Nabii Allahi Adam dhalika, aliweza hilo la kumwasi Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu faakhrajahuma mimma kana fi. Na katika aya nyingine faasa Adamu rabbahu faghawa, akamuasi Adamu Mola wake akawa ni mwenye kupotea. Na kumbe malaika wote ni maasumu na Adamu ni katika malaika. Vipi basi Adamu ameweza kumwasi Mwenyezi Mungu na mwenye kuwahifadhi wao kwamba wasifanye madhambi ni Mungu?
Adam ni malaika,
Adamu ni katika manabii.
kama malaika.
Afana. Sawa? Sasa vipi? Ndio mwisho nikamalizia kwa kauli ya kusema Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kwanza nimesema kwamba ndio maana wanazuoni wakasema la yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kwa lile alilolifanya.
Waona kwenye Qurani ukisoma utakuta pale alipowaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Mwenyezi Mungu hakuonyesha Ibilisi ya kwamba wewe ni Adam, alimuuliza ni kipi kilichokufanya wewe usimsujudie Adam. Ilikuwa pale Ibilisi aweza kusema wewe umewaamrisha malaika, lakini Mungu yajua kama yeye hakusujudu kwa sababu ya kiburi tu.
Sawa, ngoja ni
Akamwambia mimi, ngoja basi tumalize.
aya
Akamwambia mimi siwezi kumsujudia huyu, mimi ni bora kuliko yeye.
Adam
Ndio hapo Mwenyezi Mungu akakata kesi yake, akamwambia toka, wewe ni mwenye kulaaniwa. Ushanifahamu? Lakini sasa maanake na hata kuwa mkataa, si kwamba mkufuru, alifanyiwa kesi ulizwa wewe, kwa nini hukusujudia kile mimi nilichokiamrisha?
ndio
Mwanzo hapa Mwenyezi Mungu ameonyesha kuwa wewe si malaika, kwa nini hukusujudu kile mimi nilichokiamrisha kisujudie?
tayib,
Ibilisi hapa alikuwa na nafasi ya kusema, mwambia wewe uliamrisha malaika, lakini yeye Mungu yajua kama huyu hakusujudu kwa hakunielewa, huyu ana kiburi, mata itamke mwenyewe kwa mdomo wake. Akasema mimi siwezi kumsujudia huyu, mimi ni bora kuliko yeye. Ndio Mwenyezi Mungu hapo akaikata kesi kumwambia toka, wewe ni mwenye kulaaniwa.
sawa. Wacha tumpelekee Sheikh Muhammad Kibwana atusaidie. Sheikh Muhammad Kibwana, mfadhili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza kesi ya Ibilisi nilikuwa mmelala, maana sasa nafsi ilikuwa imenilalisha. Ama kesi ya isma, kuna vitu wanazuoni husema huvitaja sana, kwa kuwa hasanatul abrar sajiatul muqarrabin, mazuri ya watu bora ni mabaya kwa watu ambao kwamba wana daraja ya juu. Ustaz Muhammad, hii labda tutaifanyia bahthi, nami kesho naondoka bwana, mtaibeba mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kumwambia abasa watawalla Ama Adamu faasa Adama rabbahu faghawa, Adamu hakukosa, alijikosea. Kwa sababu iandame vizuri aya Mwenyezi Mungu asema, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kwa kuwa mukiukaribia mukila huu mtu nyinyi mutajidhulumu. Aya nyingine ukizisoma tapata Mwenyezi Mungu Subhanahu pia anamwambia Adamu kwa kuwa innaka fiha alla tajua wala ta'ara, huko wewe kwenye hapa pepo wewe hakuna ndaa wala hakuna mambo ya uchi. Sasa ukila ule mti ndaa itafanyaje? Itakushika, takuwa umenikosea mimi, umejikosea wewe. Sasa hapa ndipo wale wanazuoni sema hasanatul abrar sayiatul mukarrabun. Hata kidogo tufanye mtihani, tufanye mfano. Wewe bwana mufti, dakika hii uje utuambie mimi nataka kuoa mtoto wa miaka 15, watu watasemaje hapa? Eh? Wale wenye kusema watanenaye kwa kuwa je, hilo tendo nalolifanya ni zuri ama ni baya? Si zuri. Kuoa ni vibaya. Sasa ubaya wake ni vipi? Kwa kuwa kile chombo utaka kukichukua na uzito wako haupele. Sasa hiyo ndio inaitwa hasanatul abrar sayiatul mukarrabun. Sasa ukioa ndoa haisihi, lakini umemwoa mwanao, watu ndo tasema. Hapa tumefahamiana vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye abasa watawalla, hakukosa mtume. Zile ni fahamu za Qur'ani. Ndio maana mara nyingi waambia jamani, tusomeni Qur'ani. Na nikisema hivi waambia oh, ule hudharau watu kwa kuwa jamani, Qur'ani isomwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupa la kuwapata wale ambao kwamba si Waislamu. Huyu anayekuja kipofu Muislamu tayari. Sasa siku zote na sisi waombe mwenye pupa hadiriki kula tamu. Sasa siku hasiwati kwa mtume alikosa. Pupa lako Muhammad limekufanya kumsikia huyu kipofu, abasa watawalla. Lakini ni nini hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anamwambia wewe ungemsikia huyu kipofu hata kama ambekuwa wale watu wako nini, lakini ungemsikia huyu kipofu yeye, kwa sababu wako kwenye ni mtu wako, ungemsikia. Lakini sasa katika hisia mwanadamu, kama vile mufti wetu ameona kile kitoto kidogo kidogo, nitamrudishia raha ya zamani, huu mwingine ni wako naye wa kawaida. Sasa hizi mara nyingi mitume hawajakosa, pengine utazikuta ziko aya kweli, utakuta wamekosa, lakini kuna vitu ukizienda dipu kwenye Qur'ani utapata mitume hawakukosa, ni katika ufahamu. Ama kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya nyingine manake itakuja swala kule, aliambiwa lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi marlata azwajika. Vipi wewe Muhammad unaharamisha kitu Mwenyezi Mungu alichokuhalalishia, alafu kwa sababu ya kuwaridhisha wake wake? Sote hapa kama nivyo, sote makafiri, wake zetu wametutawala.
Na kila mmoja wandamaki. Tawapa mfano mdogo. Kuna watu kasa kitajwa kwenye majumba, basi watu wote kila mmoja pale nyumbani, kila mmoja nshika pua. Kuna samaki ingine huitwa fume, sisi kule kwetu muita Yahudi, ule fume muita Yahudi. Ukisikika wewe umekuja na fume, basi kila mmoja kwa hata ule mwanamke kukwambia bwana sikiza, kisufuria hiki enda kanini kule kando. Takuja zote nazigusa, nataka nizitaje zote pole pole. Kuna sisi tuliambiwa Mwenyezi Mungu anatuambia tukitaka kuoa tuoe anze na wanga na wawili. Hebu tuanzeni, twendeni majumbani tuambie jamani, mama ya sasa sisi tukafuata sunna ya Mwenyezi Mungu. Mungu asema tuanze na wangapi? Uone kama kuna mmoja atalifanya hilo swala. Je, tumeharamisha hatujaharamisha hapa? Kwa nini huwezi kumwambia mke wako, mimi Mungu aliniambia nioe wawili, sasa mimi nimekuja kukujulisha, manake na hindi Ramadhani na wako wengi, basi naanza kuongeza. Je, kuwa mke wa pili ni haramu? Sasa ile ndio inakuja ile hasanatul abrar sayiatul mukarrabin. Kwa kuwa wewe huwezi kumwambia mke wako mimi ukitaka nitaoa, usipotaka sioi. Utataka ubaki na ule moya ili kulinda ile ndoa ambapo kwamba ni bora zaidi, ni bora zaidi. Lakini katika mani kama ni kuharamisha, utakuwa ushaharamisha, maanake huwezi kuoa kwa sababu ya kumrithisha nani? Mke wako. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambiwa na Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabii lima tuharimu. Hakuharamisha akisema ni haramu haitumiki. Sitatumia kwa sababu wale umwambia ushika pua hunuka, basi kama ni hivyo sitatumia tena, ndio mdomo wangu usinuke. Hapa ndipo taharimu zinakuja namna hiyo. Na kesi nyingine kama kina Nabii Allahi Ibrahima, zile utakuta Mwenyezi Mungu sema ibtala wala wa idhibtala Ibrahima, na mitumi wote zile huwa wana mitumi hawakukosa, lakini katika cheo chao huonekana ni nini? Ni makosa. Kama dakika hii hapa tuitishe mchango kwenye msikiti, watu watoe, kila mtu atoe, aje Zubeida atoe 500. Aseme mimi mchango wangu ni mingapi? 500. Mtamuonaje? Madharau, si ndio? Si pesa 500? Eh? Si pesa? Lakini kulingana na kiwango cha uwezo wake itaonekana ni matusi. Kama mimi Ustadhi Kibwana hivi dakika hii munione nimepiga heti na tracksuit, nasema haya ulimwengu ishapasuka. Kwani wale wao huwa wamepaswa nini? Lakini kulingana na heshima yangu sistahiki kuvaa ile nguo, na ni nguo natakana ivawe. Tuko pamoja? Kwa hivyo nikimgusa huyu Ibilisi, yule bwana anajulikana ni Aba Sajida, na yeye amepewa heshima ya hali ya juu. Sasa kile kiburi unachokisema, mimi nisujudie mtu hapo mbinguni nzima inajulikana ni Aba Sajda. Sasa kulingana ile heshima yake aliyojiona, na ndio mara nyingi sisi huwa mara nyingi tunazo, mimi usipendi kuzungumza mambo nini, lakini anaweza kuja mheshimiwa hapa, hata kama watu swala ikapishwa nafasi akapita hapa, lakini sasa kibwana ataambiwa baki kule nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ule mheshimiwa bwana. Hasanatul abrar sayiatul mukarrabun. Lau ule mheshimiwa ataswali kule nyuma, hakuna mtu atakubali. Kila bwana mbele mbele bwana, mpisheni mheshimiwa. Manake ni kosa kubwa sana mheshimiwa kuswali nyuma. Takana aje wapi? Mbele. Hivi ndio mara nyingi huwa ziko bwana Fahmi. Kwa hivi mara nyingi mitumi wako na isma, Malaika Mungu amehifadhi wana isma. Sasa zile vitu wanavyozifanya huwa ni vikubwa zaidi, kwa sababu ukitoka hapo litafungua mada kubwa zaidi. Kuna malaika waliletwa chini, wakaja huku wakasema, wakafundisha watu nini? Uchawi, na wakiwaambia watu innama nahnu fitna fala takfur. Sasa itakuwa ni mada, tutafungua mlango mkubwa zaidi, lakini mitumi wana isma, mitumi wana isma. Na kwa vile mitumi wana isma, kuna mambo ambayo kwamba wewe ukiyafanya, hata wewe pia una isma yako. Wewe umefika kwenye uzee, jamaa atakwambia mufti, tafuta mke wa rika wa saizi yako uoe bwana, zitoto zidogo hizi tena uzifanyia nini? Kama ukupata enda kasubiri peponi huko. Sasa kwa sababu gani? Si dhambi, lakini kulingana na hali yako. Sasa wale mitume kulingana na hali zao, yale mambo walofanya, Mwenyezi Mungu alikuwa wafundisha umma, na nyinyi mukae namna hii, kwa kuwa unaweza ukafanya jambo na hili jambo likawa kulingana na heshima yako si zuri, si nini, si zuri. Hapa ndipo zile isma Mwenyezi Mungu alituletea na mambo ya manabii kwa sababu hiyo. Baada ya hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba huyu Ibilisi hukujia akaingia katika nafsi yako akakwambia, man khalaqaka, nani amekuumba wewe? Ndani ya nafsi umekaa peke yako, lakini Ibilisi tayari anakuchokoza. Man khalaqaka, nani amekuumba wewe? Nafsi yako itamwambia khalaqani Allahu, ameniumba mimi Mwenyezi Mungu. Kisha yule Ibilisi akuuliza, wa man khalaqa Allah, na nani amemuumba Mungu? Nani amemuumba Mungu? Mtume atufundisha kwamba ikifikia stage hiyo, wewe mwambie ama iambie ile nafsi, itamwambia huyo shetani, maana yake amantu billahi wa birasulihi, nimemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bimaana usiende huko huko. Sasa ukikubali kwenda atakupeleka pabaya. Na ndio maana Nabii Allahi Adam alipokutana na Nabii Allahi Musa, alipomwambia Nabii Musa kumwambia Adam, anta alladhi akhrajtana min aljanna, wewe ndiye yule ambaye umetutoa sisi peponi. Adam naye akamwambia kwa jibu ambalo Musa alinyamaza, hakuendelea, kwa sababu lao angeliendelea angekuwa sasa yuamkufuru Mungu. Naye akamwambia anta alladhi, wewe ndiye yule ambaye talumuni, unanilaumu mimi, bima qaddara Allahu alayya, kwa lile alilolipanga Mungu kwangu mimi. Sasa atasemaje tena Nabii Musa hapo? Sasa arudi amwambie Mungu kwamba Mungu, kwa nini ulitutoa sisi wewe peponi? Kwa nini Mungu wewe ulifanya hivi? Ndio maana Mtume akasema Nabii Adam akamshinda Nabii Allahi Musa, kwa sababu Nabii Allahi Musa sasa hawezi sasa, ikiwa ni wakulaumiwa alaumiwe nani? Mungu. Mungu ndo sasa itabidi alaumiwe, ndiye aliyefanya fanya mpaka tukatoka sisi tukatoka peponi. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa akastop. Kwa hiyo masala yako namna hii, wanazuoni walivyofutu ni hivi, wamefutu kwa njia ambayo isitupeleke sisi, isije tena ikawa tena tunataka kuingia mpaka sasa ikawa nafsi tena zenda kwingine sasa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Ustaz Muhammad amenikumbusha kitu, wacha niingie kwenye isma ya Adamu kidogo, japokuwa ni mada. Kuna vitu kabla hatujaijenga isma ya Adam, suala litakuja kidogo hapa. Mtoto ama mwanadamu anaambiwa akikaa mpaka afike miaka 15 ndio anakuwa nani? Baligh, sio?
Adamu alipoasi alikuwa na miaka mingapi? Hakuna. Ndio maana mwanadamu anapewa muda na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ule aweza kuwa mtu amekuwa ni dafatan wahida, amekuja tu ni mkubwa, kama ule kuku wa gredi. Ule kuku wa gredi sisi hula ni kuku wa wiki ngapi zile? Wiki 6. Kuku wa wiki 6 hulika. Hebu mtuko mwana kuku ule amezaliwa wiki 6 ndo kantie umtindo umfanye ntuzi uone kama atalika. Sasa huu Adam hajapewa muda wa miaka. Alafu kuna vitu ikhtibari, vitu ambavyo kwamba mwanadamu atakikana akomae akili, ndipo pale wewe unakuwa unaweza kuitambua ile akili. Kwa sababu lau Adam angekuwa ni mtu alikuwa amekomaa akili moja kwa moja, tuipeleke hapa kwanza. Pale jana Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, ya Adam, huyu Ibilisi asije akakutoa kwenye nini? Kwenye pepo. Huwaje Ibilisi akarudi tena kandanganya Adamu, Adamu akakubali? Hizi ni vitu pia nazo huchangia, kwa sababu hatujajua huu Adam. Ndio pale Mwenyezi Mungu sema thumma jitabahu, kisha Mwenyezi Mungu akamteua. Vipi? Manake utakuta hata manabii, unapata Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu asema falamma balagha nini ashuddahu atainahu, kwa sababu kuna umri unafika ndipo mwanadamu anapewa ile akili ya kuwa mumayiz. Madamu wewe hujakuwa mumayiz, huwezi kuhesabiwa umekosa. Hapa ndipo Adamu. Pili, ukija tena sasa huyu Nabii Allahi Adam, tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja hapa ya Adamu na nani? Na Nabii Allahi Musa. Kwa kuwa hakuandaliwa Nabii Allahi Adam kukaa peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu sababu ya kumuumba mwanadamu, inni ja'ilun fil ardhi, mimi nitaka kumweka kwenye ardhi badali. Sasa huyu Adam hakuandaliwa. Ama kosa hilo la Adamu kama vile sema ni kosa ambapo kwamba hilo kosa naosemeka akajidhulumu. Kama sisi sote hapa, saa nyingine kila mmoja na maradhi ya, wengine wana pressure, wengine wana sukari. Daktari amekwambia, nikijaribu kufungua zaidi, wewe bwana una pressure, usitumie vitu vya chumvi, usitumie vitu vya chumvi. Wewe ukatumia vitu vya chumvi, pressure ikapanda wapi? Juu. Sasa uende kwa daktari, mwambie daktari, bwana nisamehe bwana, pressure imepanda juu. Ile pressure itashuka? Ha? Hapa ndipo Adamu alipomwomba Mwenyezi Mungu basi, Rabbana inna dhalamna anfusana. Manake Mungu kama unistiri sasa nguo zimeshuka na uliniahidi ni kila zitashuka, zishuka kweli. Mungu sasa hapa Adamu kajikosea mwenyewe hapa. Sasa hapa ndipo vile vile unavyomkosea, unavyojikosea mwenyewe, kwa kuwa wewe uliambiwa usitumie vitu vya chumvi ukala. Sasa naomba daktari nisamehe. Sasa hata daktari akikusamehe pressure haishuki, kwa sababu haiko kwenye kontroli yake. Pressure iko kwako wewe. Daktari ni ushauri alikupa, na Mwenyezi Mungu alimpa Adamu ushauri. Huu ibilisi itakupoteza, akikupoteza ushauri yako, nguo zitakuanguka, ndaa itakushika. Haya, umekula, ndaa imeshika, imekwisha. Na ndipo sasa suala litakuja, haya, ikiwa Adamu alimkosea Mungu, haya, mbona basi Mwenyezi na Adamu alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mbona hawakurudishwa peponi basi? Tuko pamoja hapa? Mbona hawakurudishwa nini peponi? Kwa sababu aliko ni mambo yale hayamuhusu Yanamhusu mwenyewe Adamu, umekula ngozi ishuka, haya baki keti huko utafute majani utengeneze. Sasa hii inakuja namna hii. Kwa hivi mara nyingi isma na mambo mara nyingi ustadhi anasema ni kweli, mambo mengine tunaweza tukaenda deep alafu tukatoka kwenye mipaka. Sisi Adamu hakuumbwa ili akate kule juu, alikuwa maumbwa ayatuzae ndio kila mmoja ende kapate kula kuku kwa peponi. Kuku liko si hapa, kuku ni huko peponi. Hawa tu ni mfano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.